Yes bana, mambo vipi? Inakuwaje? Mimi naitwa Elmando Pablo Escobar, niko na mwanangu Lukawise LUKAMBA. Yo, tunapiga story na LUKAMBA. Of course tunakaribia mwaka sasa hatujazungumza na LUKAMBA. Mara ya mwisho kuzungumza naye wakati anazindua ofisi Sinza. Ofisi ya Magic nini?
Ilikuwa Imagix Media.
Yeah, Imagix Media alikuwa na ofisi yake production. Of course pia tutamuuliza ile ofisi ya production iko wapi mzee wangu? Kuna vingi sana vya kupiga story na LUKAMBA na tuko naye ofisi nyingine ambaye ni ofisi yake pamoja na mke wake. Hauna kosa?
Inaitwa Pendeza Zea.
Pendezea. Au si
Wakali wa nywele Pendeza Zea.
Pendeza Zea. So tunapiga story nyingi sana na LUKAMBA of course, na I think utaenjoy kwa sababu hiki ni kichwa na kinajua namna ya kujieleza. Au sio bwana? Baba.
Ehe, ndugu yangu.
Unyama.
Karibu sana.
Za mwaka.
Ah, bwana, alhamdulillah, life's good.
Mimi ninachopenda LUKAMBA, kila nikikutana na wewe uwaga una jambo jipya la maendeleo. Tulikutana mara ya kwanza tulikutana nyumbani Salasala. Ilikuwa ni, yes, ilikuwa ndo tunapanga kufungua ofisi mpya.
Ilikuwa yes.
Nyimbo.
Yes kabisa.
Yes, mara ya pili tukaja kukutana ndo umeshafungua sasa Imagix Media. Hii mara tatu nyingine nakutana na wewe umefungua ofisi nyingine na wife. Hongera sana mwana.
Ah, alhamdulillah tunashukuru kwa sababu sisi ni watoto wa kimaskini. Kwa hiyo lazima tunapokuwa tunapata fursa tunajaribu kuitumia vizuri kwenye kuinvest vitu tofauti tofauti hapa na pale hivi na hivi tunaenda hivyo tu.
Okay, sawa. Ndio vipi ofisi lakini biashara na nini?
Of course biashara ni nzuri, watu wengi kwa mfano kama hii ya nywele, watu wengi sana wana order, yani wanatoa order sana. Kama leo ndo tumeshusha mzigo mpya. Ehe, kwa sababu watu wanaagiza sana. Alafu sisi tumeweka ni bei fulani hivi affordable yani. Yaani unaweza kuvaa hata tatu. Ambayo yani nywele moja unaweza kainunua huko. Sisi hapa kwetu unaweza kuvaa kama tatu afu kali zimenyoka.
Kuchanganya biashara, mziki na nini unaweza kuenda vipi?
Una handle kwa sababu sio muda wote unakuwa upo studio tu. Unafanya mziki tu, hapana. Kuna muda unaenda unafanya vitu vingine kwa sababu lazima biashara nyeze ziende ujue. Asije kudanganya mtu. Eti sanaa tu peke yake eti ndio inalipa kina sanaa ya kibongo haijalipa hivyo. Ni pagumu sana. Wasanii wengine usione ni waongo waongo tu. Hamna hela, hamna nini ndugu yangu. Ukimwona msanii ajishughulishi na biashara, huyo anguko lake ni baya sana. Kwa sababu mziki haulipi vile ambavyo yani kwamba eti sina, mziki unakutengenezea nafasi fulani ambayo hii nafasi fulani unaweza kufanya vitu vingine ukafanya ukawa juu zaidi. Yeah.
Kabla kuingia kwenye mziki, nimeona baadhi ya comment. Wewe ni mwanaume lakini umeingia kwenye biashara ya kike, biashara za kike na vitu kama hivyo. Labda wewe hii umeiona na kwa nini umeamua kufanya biashara ambazo labda tunaona wadada wengi wanafanya, na wewe kwa sababu unahusika kwenye biashara ungemshawishi labda wife umfungie labda duka la nini lingine?
Kwanza cha kwanza mimi huwa naongoza kwa kupendwa sana na wanawake. Wanawake yani unajua mtu fulani hivi mwenye nyota fulani uvumba, unaelewa? Vitu fulani unajua. Kwa wanawake wengi wanavutiwa sana na mimi. Umeelewa? Na Hiyo mpya.
Kitu kipya leo baba.
Kwa hiyo mimi huwa ni mtu ambaye naona kama hawa ni washikaji zangu ndo wanataka, kumbe kwa okay sawa. Hawa wanapendaga vitu fulani. Kwa lazima ni deal nao. Achana na masnichi. Hawa washikaji zetu masnichi ya. Hasa akakwambia tu hatari hiyo baba. Akigeuka tu kwenda zake. Unaelewa? Sio umeelewa? Trust me nakwambia. For me I trust sana wanawake. Mimi nawaamini sana wanawake kuliko wanaume.
Baba, kwa sisi yani una
Ni washikaji? Hakuna mzee, yani nyie mmekaka kama vile oya wanangu tukikutana, baridi baridi gwala gwala tumemaliza. Fresh fresh nikiondoka nimeondoka. Ujue wanawake wana huruma ujue. Wanawake wana huruma nini? Yani kwa mimi naonaga yani wanawake, mimi naonaga wanawake ndio yani kama wakombozi wangu. Unaelewa? Sasa mimi naonaga
Kabla hujaendelea. Mara ya mwisho ndio tumefanya interview nimekumbuka. Ilifutika bwana kwenye kadi.
Unajua ulikuwa baba uogi dawa, ulogwa dogo
Ile interview ndio tumefanya interview ilikuwa kali sana.
Sana.
Tunatoka na miko ofisini kadi imepotea.
Nilipigia bwana sasa bwana kadi bwana. Ila bla sasa imefutika ndugu yangu, nikasema imefutika kimoyo moyo nikasema ndugu yangu. Hapa itapita miaka na miaka.
Lakini sio mbaya tumekutana tena.
Tumekutana ndugu yangu.
Kwamba unapendwa sana na wadada na nini na vitu kama hivyo. Uf, wanakuungaje biashara yako hii ya nywele Yaani wanakusupport vipi biashara ya nywele na biashara yako nyingine ambayo ni muziki?
Kiukweli 100% wananisupport sana. Na wanasupport sana washikaji zangu wengi sana, wanakuja wananunua wigi hapa, wanakuja wanaonyesha ushirikiano.
Kwa wana wanunui mademu zao.
Hapa nikikwambia kwa mfano, mtu ambaye ni msanii ambaye mwanetu sana na leo kuja hapa ni mkali wenu.
Kama nani?
Akaja nikamnunulia mke wake. Lakini tofauti na hapo, washikaji hamna. Ila mademu wote wamekuja, akina Masha, akina Nai, akina nani, wote wamekuja wamenunua, wamefanyaje. Wengi wamesupport sana, umeelewa? Kwa ni asilimia nyingi sana mademu wamesupport sana. Na sio eti wanaume tu kwamba tu wanajifanyia tu kwamba eti sasa pale ndio tungemsupport Shem. Sasa tungenunua nini? Hamna perfume hapa. Kuna perfume. Perfume zipo nini, kuna vieni, kuna nini, kuna vitu kibao. Sema ni mabaili.
Umenichapa ina maana unataka niondoke na perfume hapa hapa.
Sasa ongeze unakuja pale hata nani alikuja hata marafiki zake yeye, unaonekana hata na wewe mtu marafiki zako psycho yako ina psycho inajielewa.
Yes, najielewa.
Sio eti umezunguka na psycho tu ni njaa tu kila siku ni njaa yani. Hata mademu watatudharau, wataona hamna hata sehemu ambayo kuna watu wakapata dharura shem.
Wanalia njaa tu.
Na shida kama ya 200,000 hivi. Sasa
Hiyo lazima wafike wanetu wote wa kiume.
wanatu lazima tu.
Yeah. LUKAMBA, upande wa mziki vipi baba? Kwenye mziki umetulia kidogo. Sijajua umekutana na changamoto yoyote kwenye mziki au nini?
Hapana, nilikuwa nimeshasukuma almost karibia nyimbo 4 hapa faster faster. Na unakumbuka kama kuna engo ilifika, mimi unajua nikiwa nikitoa piano ndio ikawa sasa unakuta vifurushi vya watu sasa vinakuja na piano inaisha. Na nilikuwa nakutana hadi na waandishi.
Muda unaisha.
Sasa muda wa piano unaisha, kwa hiyo sasa utaimba kitu gani? Umeelewa? Nimekutana na hizo maneno maneno sana. Sasa nikawauliza, muda wa piano umeisha, nani aliyowaambia?
Mnawake gani?
Nikasema basi poa, nikasukuma ngoma zangu fulani, nikasema hebu ngoja.
Ukazitoa haraka haraka.
Nikapoa baba, nikazitoa nini, nikatulia, nikaacha. Nimepiga paka leki ile, nilipopiga leki ile nikapiga ustazi. Nimetulia, nikasema hebu ngoja sasa nitulie, niendelee kutengeneza mawe, niwaache wa Bongo Flava watetee Bongo Flava yao. Umeelewa? Nikatulia, nimetulia, nimebunda. Mimi naendelea na magoma yangu napiga nini. Sasa kila nikipita watu, kwa maana bwana sasa vipi baba muziki baba mbona? Nikasema mbona siwaelewi. Siwaelewi yani kama baba njoo uokoe piano, njoo uokoe piano baba, umeelewa? Sasa mimi nikasema mbona siwaelewi. Nilivyokuwa nimeshikilia piano mkaniambia kwamba piano zinaisha, unaenda tutaona utaimba nini. Nimetulia. Njoo uokoe tena piano sasa. Kwa na maana kwa nilitulia kama kuna muda almost kama miezi miwili hivi, miwili mitatu sijui, nilikuwa nimetulia kidogo na palilia penzi kidogo. Umeelewa? Kwa sababu nisiwe mnafiki. Nilikuwa napalilia penzi huku nafanya muziki.
Limesimama sasa.
Penzi limesimama. Sasa ni muda na muda sasa wa kukiamsha kwa sababu na raha muda wote. Kwa hiyo ni magoma yangu ni ya raha tu. Kwa sasa hivi magoma ya masikitiko kidogo tu tusubiri kidogo.
Hongera ndugu yangu. Pia nimeona baadhi ya watu wanasema LUKAMBA ndio mkali wa mapiano Tanzania. Na tumeona magoma yako mapiano kama Boss. Bwana ile Boss tulichanjia wapi baba?
Yani hakuna piano.
Ngoja kwanza. Tuzungumzie kwanza ile Boss alafu swali langu
Nilichanjia wapi? Labda nikwambie kitu kimoja. Wakati naenda kuiandika ile nyimbo, niliandika kwenye maumivu sana.
Kwa nini?
Kwa sababu yani nilikuwa na kwanza cha kwanza nilikuwa nimekaa, nilikuwa nimetotoa ngoma ngoma hapa watu wakawa wanadharau dharau sana.
Kama wanakuchukulia poa.
Yani kama vile yani dogo yani kakosa mambo ya kufanya dogo. Sielewa.
Si bora kama na nani?
Yani dogo da. Dogo kweli mwehu kweli yani. Unaelewa?
Ukakuchapia boss.
Sasa watu wakanikatulia, nikaenda kwao, nilikuwa na feelings za kusema nataka nifanye ngoma kali. So nikamcheki Troni. Nikasema nijue hapa na feli wapi? Nikajua hapa mimi na feli kwenye production. Nikaona sasa tulia. Nikaingia Troni vipi? Safi. Mtumie biti. Kwanza mwenyewe akaanza kuona kama yaani wewe Troni alianza kuona kabisa bro bwana kama bro naye si anataka. Unaelewa? Sasa lakini madogo kwa anashindwa kuelewa kama madogo anaweza sasa bro ata kweli msanii ataweza, unajua yeye au kama ndo ameamua kutuchosha tu basi wale hao wanaamua kutupima imani wewe. Basi baba ina noma bro. Hako kama vipi? Ibuka tu.
Walikuwa kuamini.
Wakaona tukaona kama ni bro tunaweza tukamtumia na asifanye chochote, unaelewa? Ibuka basi pale, umeona? Kama basi poa, haina noma, fresh fresh. Sasa dogo nikasema na maana dogo hajawahi kusikia hata nyimbo yangu moja. Umeona? Umeona sasa nikapita pale, nikabidi nikapitia, kuna bwana wangu fulani alikuwepo pale, nikapita tukaenda zetu studio. Nika pale nikamkuta Troni. Bro vipi? Safi fresh fresh nini na nini, changamka nini
Tafuta picha kwanza ulivyokuwa unamwaminisha.
Wakina Speso nini pale tumekaa nini. Nikakaa bana, niambia mwanangu tuko tunafanya
Nini?
Hapo sasa tumeenda kuandika goma moja hivi na dogo mmoja hivi. Nika goma la kwanza ndo siku tumefika sasa. Ikabidi dogo kwanza kugonga biti, amegonga lakini akawa ni ile confidence anakuwa kama unaelewa. Akaambia bro hapa mimi naona tucheki kesho.
Anapoteza muda labda na hizi.
Tucheki kesho. Kesho yake ndo tukaenda kucheki. Ndo tukaenda na tukakuta ndo kwenye kuplay play hivi. Akaplay akaniambia, "Eh bana, hii beat kali sana." Nikakaa mimi mwenyewe nikaisikiza nikasema hii kali sana ina kitu hii. Kali. Basi tukaanza pale kuiandikia. Tukaandika pale, tulishirikiana pale ile Pluto nzima pale. Sababu pale unajua ukifanya ngoma pale wana ushirikiano sana. Kushirikiana pale tukaandika nini. Basi hivyo yani. Haya niliendaga tu for love, tangu ilivyoanza ilianza for love mpaka ikamaliza for love. Nikamaliza pale nimeiupload siku hiyo nimekaa na upload nasema Mungu basi napeleka na ile nyimbo kama basi na hiyo akalikataa nimeamua kuchange hapo nimetoka kuimba nyimbo ya kulia baba. Yeah! Yaani misuli mpaka elewa hapo kama nioneni jamani naimba wapi? Nikasema basi hili ambalo nalipeleka kama basi ndo na lenyewe aliendi basi hapa ndo tunaacha muziki. Ya kwa hiyo bosi ilikuwa ni nyimbo ambayo nilikuwa na, ile ni ndio ilikuwa nyimbo ya Na kwanza na mwisho.
Kuaminisha watu.
Kwanza na mwisho.
Watu wanasema, nimeona baadhi ya vijana wanaita wewe ni king of amapiano baada ya kutoa Boss na baadhi ya ngoma zingine, lakini wengine wanasema Chino ndio king wa amapiano Tanzania. Sasa labda mimi nikuulize wewe kwa sababu niko na wewe. Wewe unahisi kati ya wewe na Chino nani ni king wa amapiano?
Watu wanajua mimi ni mkali sana. Unaelewa? Unajua lazima ujue uangalie kwamba kuna vitu. Unajua mimi sijai kuomba kolabo na msanii yoyote ya piano, yani nikaitoa. Yani nikawa nimetoa ni Lukamba featuring fulani nikatoa. Nikaomba nguvu. Mimi ninafanya ngoma zangu mimi mwenyewe kama mwenyewe. Bosi ile, wewe unaijua bosi? Bosi imeiti kuliko piano zote Tanzania unazozijua wewe. Hakuna imeiti kama bosi. Bosi
hata single ya Harmonize.
Bosi imeiti sana, haiwezi kufikia hata siku moja. Haiwezi. I trust me nakwambia haiwezi. Yaani bosi imeiti sana na mpaka sasa hivi bado inaiti. Yaani mpaka sasa hivi yenyewe bado inaiti. Hiyo nimeenda mwenyewe kama mwenyewe. Leki ile unaijua wewe? Inaiti vibaya. Kuna ngoma nyingi sana ambazo ni kubwa sana ambazo sijategemea msaada wa mtu yoyote na zimeondoka. So hapo unaweza kuona nani ni mkubwa.
Kwa hiyo unataka kuniambia wengine wanashirikisha watu ndio wapewe ngoma?
Of course inapokuwa umefanya feature nilikuwa umeomba tagi. Umeelewa? Ni vile hata kama mimi nikisema niamue kufanya labda featuring Davido, kama featuring Davido. Naomba tag ya Nigeria naichukua, na pia kuna Tanzania kuna watu wanamtrust pale, wanamjua, unaelewa? Kwa hiyo ile featuring ni nzuri kwa sababu mnakuwa mnabadilishana mashabiki lakini mimi kwenye piano ni mkubwa sana. Mimi piano zangu sikiza vizuri, nenda karudie piano zangu. Yaani wewe nenda mpata, tafuta muda. Sikiza piano zote unazozijua wewe. Afu ukitoka nenda kasikize piano zangu. Mimi nafanya real piano, yani kuna piano zile real kabisa ni zile unazijua zile. Yaani ni noma yani. Na magoma ninayokuja nayo mimi nakuja na magoma ni noma yani.
Kwa hiyo unataka kuniambia tunapitisha kwamba King of Amapiano Tanzania ni Luka Wise.
Sasa kuna nani? Nani? Si kukatazi kujiita king, si I know. Kama umeamua kujiita king, we it's up to you man. Yeah, me I don't care, but I know I'm a fucking king man. Yeah man.
Nini ambacho kinathibitisha you're the king?
Nyimbo zangu zinavyopigwa.
Wewe Chino unamchukulia
Msanii
mkali sio?
Ni mkali.
Uko tayari kufanya naye collab?
Of course. Na of course mimi juzi kati alinipigia, alipenda sana ile kile. Kwa sababu bro kweli ile kile imependa sana.
Kama unataka nikutumie mafaili, haina noma, fresh baridi yeye, haki ya Mungu nakwambia.
Mafaili gani ulikuwa unataka kumtumia?
Mafaili si mafaili, mtu kama anataka kufanya remix. Na kuna ngoma pia juzi hapa, kuna ngoma moja hivi inaitwa Matumizi. Mimi nimemwambia Tony alimpeka, ananiambia, "Ah bana, kama hii nayo kama akikaa chini itakuwa ita make sense." Nikamwambia basi poa, mpigie tu simu, haina noma. Akipenda au mtumie, akipenda, akitaka kuweka kitu anaweka.
Kwa nini wewe
Mimi ni mdogo wangu yule, so
Kwa nini hutaki collab na wasanii wengine?
Unajua wasanii sio kama mtu hataki collab na wasanii wengine, hapana. Lakini kuna baadhi ya wasanii unakuta mtu sijui ni hofu, elewa Yani unajua si, yani sijaelewa yani hapo kuna baadhi hata wanaogopaga nini hapo.
Kama utamfunika.
Yani hapa kati unajua Mimi to be honest mimi ni no, mimi nitumia, mimi nafikiri nilitumia mtu mmoja tu.
Ulishawahi kuomba collab mtu kaogopa?
Na siwezi kumtaja.
Okay, wewe nani alikomba collab Kaminya?
Hawa ni wengi tu.
Wanakomba collab?
Wanatakaga sana bosi ile. Lakini sasa bosi ishaenda tu, ishaenda.
Ishaenda hiyo. Wana kucheki.
Wana tena ndo wasubutu. Yaani wana ndo wasisubutu kabisa. Yaani unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Yaani this time yani mimi kwa yani kumchana mtu live, yani live hivi. Yaani kukukataa mwana hivi. Live. Sasa hivi ni kitu chepesi sana. Yaani nilikuwa na mimi unajua zamani nilikuwa na aibu sana. Nitawaliwa sana na aibu. Sasa hivi nakupa hapa ya. Yaani ni kavu ya. Watulia. Kila yani sitaki kusumbua moyo wangu. Nikae naumia umia moyo na kazi. Yaani huo ujinga sasa hivi sifanyi.
Hivi LUKAMBA. Ah, mzee ndugu yangu.
Leta habari.
Ah, nimekutana baadhi ya comment LUKAMBA, watu wanasema kwamba kuna namna umepigika kimaisha, umefulia, umedrop kimaisha, hata watu waoni makeke yako kama ilivyokuwa mwanzo. LUKAMBA sasa hivi kafulia, kapotea, si kapotelea wapi na vitu kama. Nimeona comment, I think umekutana nazo.
Ni nyingi tu. Baadhi unajua sikia mtu ana mitazamo yake. Uelewa. Sasa mimi haya jamani nimepigika, naombeni kazi, bana nipeni ajira. Umeelewa? Kuna watu kwenye haya maisha ukitaka kusema uwaendekeze. Yaani utashindwa kuishi. Yaani utaacha kuishi. Yaani utakaa sasa ni roho juu sasa inabidi sasa ni yani, jamani.
Kila kitu fanya kwa ajili ya wao.
Kila kitu nifanye kwa ajili yenu. Mimi ukitaka kufanya hiki imekuwa tabu. Haya, ukijiposti na maisha yako sasa ulimbukeni huu unamuonyesha nani? Alafu dogo limbukeni sana udogo eh. Yaani udogo limbukeni sana kwani vitu vingine unaelewa? Haya basi ukikaa ukitulia uonyeshi mtu unaonekana tena hali sasa hivi ni mbaya sana. Siliwaambia yule akia Mungu atoboi yule. Umeelewa? Yaani unakutana na vitu ambavyo wewe mwenyewe ukikaa unabaki unauliza nikaona okay, sasa hivi mimi kiukweli naishi maisha yangu. Naishi maisha yangu. Yaani wewe ukiona maisha na ukiona na the way lifestyle yangu ninavyoishi inakuumiza. Ni wewe sasa na usida zako. Yaani hapo sasa ni wewe sasa ndo ucontrol hisia zako za chuki.
Ila kimaisha vipi?
Of course niko vizuri tu. Niko vizuri na anayetaka kunipa kazi ananipa kazi. Mama ameniambia sasa dogo kacha kupiga picha. Mlikuja?
Mkanipa kazi?
Mlikuja kunipa kazi? Au unasikia sasa unakuta tena wengine wako serikalini ujue. Kwa hiyo dogo kaamua kuacha piga picha. Wewe uliwahi kuniletea tenda ya ukandarasi nikakataa. Kama bana LUKAMBA inataka upige vitu gani unaelewa? Wewe au ulitaka kuniona napiga picha mtaani?
Wewe unataka kupiga picha mtaani?
Mimi. Sasa ni level ya kupiga picha mtaani?
Bwana tumeona clip ya Kifesi. Kameramani wanakula pale. Kameramani tunakusubiria, ile clip unasemaje? Kameramani tunakusubiria kameramani. Alafu mwamba anapiga msosi na nini? Si mtaani pale. Kwanza umeipokeaje ile clip ya ndugu yako?
Nimepokea vibaya. Nimepokea vibaya sana. Mimi Kifesi mwanangu sana. Yeah, to be honest niliumia sana. And for real niliumia sana.
Ubaya uko wapi?
Hamna ubaya, lakini kwa heshima aliyokuwa ameitengeneza hakutakiwa kufanya vile. Umeona, angetengeneza kwenye namna nyingine ya ukubwa wake ingemvalue.
Lakini ile mimi sijapenda.
Pale angefanya nini?
Afanye nini, afanye nini? Wewe unaona wewe unamuona yule ni level za kwa cameraman kama vile wa shughuli. Unajua afu sasa umekaa kama vile yani ndio umejani blind, yani kama ni we you are somebody special man. You have a history in this country. Umeelewa? Una watu ambao walikuwa more inspired na wewe. Umeelewa? Hautaki kuwaonyesha vitu vingi. Kuna vitu ukishakuwa CEO ni CEO. Hutaki kuvionyesha. Otherwise kama hutaki wewe CEO au hutaki hiyo nafasi uliokuwa nayo uitaki, vionyeshe. Mimi huwezi kunikuta tu namshuti shuti mtu ovyo ovyo.
Never.
Never. Nitamshuti mke wangu, utakuja hapa nitamshutia nywele, nitamaliza, nimemaliza, nitashuti kazi zangu mimi nitafanya. Huwezi kunichukua kama mimi ukanishutisha ovyo ovyo. Huwezi kunichukua mimi ukanieditisha tena ovyo ovyo ovyo, hakuna. Value yangu nimeiweka, nimefanya makubwa mzee, nimeinspire watoto wengi sana unawajua. Makameramani wengi unaoona wewe, wasanii wengi wamepita kwa kuniangalia mimi nafanya nini.
Piga kama LUKAMBA.
Mimi na watu ambao wananitazama wanajua kabisa, na mpaka leo rekodi yangu mimi mpaka leo kuvunjwa ni ngumu. Alafu leo nikaonyesha watoto nimekaa pale eti kameramani nimejificha kwenye gari na kula tonge. Ni makosa makubwa sana. Sio kila kitu ni cha kufurahisha watu. Kuna watu watataka kuna watu, unajua binadamu kuna wengine wanataka wewe uwafurahishe ila wewe ujiharibie status yako, heshima yako ishuke, ila kwa sababu heshima ishuke wao wafurahi. Lakini hao hawataki heshima yako ipande, wao wafurahi. Heshima ikipanda wao wanachukia. Umeelewa? Ukitambua iko kitu lazima uanze kujiangalia kwanza wewe kabla ya kufurahisha watu, kwako wewe ina faida gani? Hapo sasa ndo alichemka hapo. Na yeye, na of course yeye tayari ameshazoea maisha yale ambayo tayari ameshazoea ya kawaida. Kwa kuna tayari ukawaida umeshamuingia kwenye kichwa.
Kwa kwamba wewe baada ya kumalizana na Biggie haukuwahi kufanya kazi na mtu yote?
Mimi sijawahi. Atokee. Kama yani tena msanii. Ai, yani haijawahi kutokea.
Hutaki.
Yani kwanza hiyo hela hiyo tu. Yani ni hela ni gharama, bora umenichukua nikapiga birthday ya mwanao naimba.
Kwa sasa hivi, okay. Brand yako imekuwa kwenye kupiga picha.
Vibaya mno. Mimi ni dhahabu. Yaani bali nikwambie. Yaani mimi ukimuona msanii niko labda niko nyuma yake na mshuti. Ujue huyo msanii ni ana hela sana. Tanzania hii. Ana hela sana.
Kama nani?
Yaani wewe sitaki kumtaja mtu ila niuelewe tu ni ana hela.
Kwa maana anachukua cameraman, anachukua na msanii.
Blandi.
Anachukua taasisi.
Sio yaani unachukua ni taasisi, ni TV. Unaelewa? Yaani unajua watu wengine ukijisifia eti unataka kuonyesha, mtu anajisifia kila mtu alichokifanya kwenye maisha yake, unaelewa bwana? Iko hivi. Mimi kwanza unachukua talented. Unachukua brand. Unaelewa? Afu unachukua kwanza ni mtu mmoja hard working sana. Kwa hiyo unachukua vitu vingi. Kwa hiyo mimi sio tu kama ni mtu tu unakuja kumchukua chukua. Kwa hiyo lazima ukinichukua mimi lazima uhakikishe kwamba wewe mwenyewe pia utapata vitu vingi. Mimi pia ni creativity na create sana vitu.
Okay. Madogo unaonaje lakini kwenye kupiga picha, kurekodi, kufanya nini hizi clip unazoziona tofauti na wewe unavyofanya kazi?
Wanafanya vizuri, waongeze tu ubunifu. Waongeze ubunifu, wajifunze kuangalia nje ya boxi, makameramani wa nje wa wasanii kama wakina Travis Scott, wakina nani, wakina David, wanafanya vitu gani sasa hivi, kuna vitu gani vimeingia vipya, umeelewa? Sasa inabidi tuende hivyo kwa sababu wasanii of course wasanii wa hapa sasa hivi wameshakuwa wakubwa sana. Kwa hiyo wanatakiwa vitu vyao vionekane kwenye ukubwa sana na kwenye pasipokuwa na mistake yoyote. Yani kama msanii amefanya show ya watu, ameingiza labda watu labda 60,000, basi kweli ukishuti waonyeshe watu waonyeshe kweli watu walijaa 60,000 au zaidi.
Okay, sawa. LUKAMBA, umezungumzia swala la cameraman, nimekumbuka kitu hapa. I think mwaka jana mwaka juzi tulifungua ofisi ya Magic Media ambayo ilikuwa ni ofisi yako ya production, lakini hatukuona, I think mpaka pale bango limetolewa pale. Magic Media pale, Magix Media. Bango limetolewa, haipo tena.
Sasa labda ninataka kufahamu na watu wengi wanataka kujua ile ofisi kwa nini imekufa na kwa nini umeiua.
Ile ofisi kwanza kama iliingia nuks. Ana watu wana roho mbaya sana unajua. Trust me nakwambia kwenye hii dunia. Ile ofisi imeenda fresh, tumeondoka nini na nini. Tumeweza kufanya kazi ya kwanza, ya pili, ya tatu. Kuna kazi ya jamaa moja tulifanya. Kwa jamaa sipendi kumsema, ni promoter fulani hivi. Fanya nini? Kaenda nini, tumekubaliana fresh. Tena mwanangu ujue. Ndio maana nimekwambia mimi wana si, yani wana. Yani wana ni noma mwanangu, wana ni wana roho mbaya sana washikaji. Unaweza kufanya nao kwa peace tu. Sio unaelewa? Lakini wao wakaitengeneza kivingine sana. Mwanangu huwezi amini. Mwana kaja. Mwanangu mimi nataka unishutie harusi. Nikamwambia mwanangu unazijua mimi bei zangu. Unaelewa? Nimetoka harusi yake.
Ndio ilikuwa harusi yake promoter.
Ndio wewe promoter, ndio harusi yake. Huyo jamaa ni promoter. Umeelewa? Ba utaiweza? Bei gani? Nikamtajia, akamwambia bwana mimi kikawaida kawaida chini ya milioni 6, milioni 7, milioni 8 kuendelea huko, mimi ndio ndo naanzia huko kwenda hivi, ndio utaniona mimi nafanya hiyo issue. Tofauti na hapo siwezi. Mwanangu baba na mimi bwana sina nini, akalia sana mwanangu. Mimi mwana nikamshushia. Akaja akaniambia bwana mimi na hiki. Nikamwambia basi fresh bwana.
Alishuka ngapi?
Alishuka, mimi siwezi kuambia mpaka ngapi. Alifika mpaka ngapi akashuka. Wewe elewa tu alishuka. Aliposhuka nini fresh. Tena ameshuka, umeelewa yani? Kaja ndo analia hapo. Mimi nikasema basi fresh, nitakusaidia. Mimi nikawalipa hadi hela madogo wengine, nikatoa hela mfukoni mwangu mwanangu. Nikalipa hadi madogo nini. Fresh nini wa kushuti nini. Bali ni jamani nikamshutia nini? Maliza hapo kwenye kazi nikabaki kama hapo hapo nikabaki na mdai kama 500,000. Mwana huwezi amini.
Alitoa hiyo hela au
Alitoa kama nusu na robo, yani kama robo tatu fulani atakiwa amalizie ile, ikabaki kama 500,000 hivi.
kama robo tatu.
Huwezi amini mwanangu akabaki nimebaki na mdai 500,000. Anazunguka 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 anazunguka. Asiende polisi. Kwanza akawa anaomba kazi kwa kazi sasa kama kwa masharti sasa. Yaani wewe kwanza bado tumekusaidia. Pili bado unatudai, yani unatupelekesha kwenye kazi kama vile si kitu gani. Yaani kwa maana tuache kuna kazi zingine tuziache tukamate kazi yako tu kwamba. Na ile yenyewe na bado tunakudai. Kweli kampuni hii gani inaweza kufanya upumbavu wa namna hiyo? Umeelewa? Akaenda polisi, akaenda polisi kushtaki eti apewe kazi.
Kwamba anataka nini?
Yaani aliambiwa yaani kwamba kazi yake hatumpi na ameshalipa kila kitu. Mimi polisi akanipigia simu, Stabei hapo. Pigia simu. Unipigia simu nikapokea. Bwana vipi safi. Bwana kuna moja moja fulani fulani tu fulani hapa vipi? Vitu vyake nikamwambia huyo namdai hela, mwambie alete hela apewe kazi yake. Ah basi sawa atakuja atakuja. Mwana akaja sio. Kuna siku kama kesho yake akaja. Anakwenda anakuja mshikaji amekuja na polisi pale. Na nini? Fika pale mwana fresh fresh nikamwita ile polisi kwa alikuwa amekaa nje. Kafika amekaa pale ndani, sisi tumeingia ndani nikakaa tumeedit pale. Nikampa kazi zake kama dogo ana edit dogo moja anaitwa Short Boy yule. Edit edit nikamaliza pale. Sasa mimi nikaenda kuongea ndani na simu. Mwana akachukua flash. Na narudi hivi, anataka kujifanya kama anataka kuondoka. Kama vipi? Fresh. Hela yangu sasa iko wapi? Oh, hela wamesema tuachane nayo kwa sababu hapo ilikuwa imebaki photobook tu yani. Oh, photobook sina na nini nikamwambia, he? Hala uondoke na hela eh. Kwa sisi tulikushutia harusi hii bure.
Wewe ndio unataka.
Kila kitu. Nikafunga mlango pale. Unaelewa? Nikafunga mlango pale nikamwambia sasa hapa ndugu yangu bila hela hapa atoki mtu hapa. Kwa nimeenda wakaja wakalipa. Walivyoenda kulipa baadaye wakaanza jamaa akaenda kushtaki tena polisi kwamba nimemtishia kumuua. Unaelewa bana? Scenario ikahama tena, sio kwenye photobook. Imehamia tena kwenye nimetishia kumuua. Jamaa wako serious wanataka kunifunga. Wallahi billahi. Yaani jamaa wameshindwa kukumbuka hata fadhila niliowashushia, yani nimewashushia hela, nimewafanyia bure na nimelipa nyingine wa madogo hadi madogo anaenda kufanya harusi yake. Harusi unafanya hata madogo kula chakula tukuangalia alikuwa hajawaangalii. Mimi ndo natoa hela yangu mfukoni nawapa madogo anakula. Umeelewa? Mwana huyo leo hii anamtuma kibaraka wake aenda akanifungulie Kesi ya mashtaka kama nimemtishia kumuua mwanangu, kesi mahakamani miezi 8. Jamaa anasimama kabisa, tena ni mbavu kabisa, yani anasimama, oh, jamaa anataka kunitishia kuniua na ananiambia ataniua na mimi na watoto na familia na vitu gani. Bro, mimi nacheki pale namwangalia yule mshikaji. Simjui, sijui anapoishi, namba yake ya simu yeye ndo alinipigia. Yani hata ukiniambia unampata wapi, sielewi hata unampata wapi. Katishia hivi na hivi, jamaa anaongea, nimekaa naangalia. Tangu kipindi kile ndo nilipoamua kuona, nikaona hii ofisi bora niifunge tu. Yaani hii sehemu acha tu niifunge. Yaani sitaki, yani hii sehemu taifunga, tafungua sehemu nyingine. Kwa hiyo nikawa naona, alafu baadhi ya watu kabisa. Yaani kuna baadhi ya watu ambao, yaani sijui niseme vipi. Yaani baadhi ya watu kabisa tunaheshimiana nao kabisa. Ananipigia simu. Unafungwa. Unafungwa. Tutakuona unafungwa. Unaenda Segerea.
Uliongea nini?
Sasa mimi si ndo napigiwa, yani huyo ni mmoja kati ya bosi wangu. Umeelewa? Ananipigia.
Alikuwa na ushahidi gani?
Yes, ndio alikuwa anaongea na huyo mpambe promoter.
Yaani huyo promoter alikuwa na ushahidi gani kwamba wewe umemtishia kumuua?
Yaani yes ndo yeye dogo ndo, yani sio elewa. Yeye mwenyewe, yani mwenyewe ni si yes ndo controller. Ina maana yeye ndo aliye maana yeye bwana ilikuwa hivi na hivi na hivi. Ina maana yeye ndo alimtuma dogo.
Iliisha.
Of course niliwashinda. Naweza mimi nilikuwa one man army mzee wangu, na sijaweka waki, sijaweka ile mwanasheria sijui nini nini wala nini. Kwa sababu nilikuwa najua scenario na nilikuwa siogopi kesi. Mimi nimeshinda mahakamani miezi 8 nimeshinda mimi ile kesi.
Nilikulipa.
Kwa hivyo mimi sijataka, afu mimi sijataka kuonyesha kama mimi nina njaa kiasi hicho. Yaani imebidi waonyeshe tu kama hapa kibinadamu ni kwamba sisi tunaweza tukatusumbua na tukashinda na tusikulipe na tusikudai wala nini, tukakuonyesha kama ni peace tu.
Ulihisi kama ametumwa na watu labda kuharibu brand yako na
Hiyo alitumwa. Hiyo alitumwa. Umeelewa?
Kuna watu ambao mlikuwa na upinzani kwenye kazi?
Sijui. Lakini ule ni mchongo, kwa sababu ndio maana nakwambia kuna kauli moja nilipigiwa. Sitaki kumsema huyu kiongozi. Ni kiongozi. Umeelewa? Ananiambia unafungwa. Tutakuona ukiwa unaingia kwenye basi la Segerea. Malizana na huyu fulani. Sasa namalizane naye kwa kosa gani? Yaani kipi ambacho nilikosa? Namalizana naye kwa kudai haki yangu. Yaani waje ofisini kwangu, wachukue kazi yangu, waondoke. Alafu mimi tena ndo niombe tena msamaha. Na kesi imeshaenda mahakamani. What if kama ananirekodi? Akiwa ananirekodi pale inakuwaje? Kwamba dogo aliomba na msamaha. Ina maana tayari verified kwamba wewe mwenyewe ulienda kukiri. Huku ulikataa. Kwa hapo amefungwa nani? Na kama kweli una uhakika gani wao walikuwa na lengo la kusema kweli anataka kuisha? Umeelewa? Kwa hiyo ni aswa alijua kabisa kama huyu mimi na akili sana bro. Na akili sana.
Ilikuteteresha kwenye sehemu yote ile?
Of course. Of course mimi na shoot bosi. Mimi nimeshoot bosi usiku, nimekamatwa Oysterbay, nimewekwa ndani Oysterbay.
Video
yake. Ile usiku yake, yani kama kesho yake naenda kushoot bosi. Usiku wake wamekuja kunikamata.
Unashoot wapi?
Nilikuwa na shoot poster. Umeelewa? Wamekuja kunikamata usiku wake. Yaani wamekuja yani mimi yani kesho yake, yani kama leo usiku, kesho ndo na location naenda kushoot.
wamekuja location
Hapo leo usiku nimesha arrange kila kitu, nimelipa kameramani, nimelipa kila kitu, nimelipa au usafiri, si kila kitu, umeelewa? Usiku wake na nimetrakiwa pale, nilikuwa nakaa kwa meneja yangu mmoja pale. Nimetrakiwa papa, tumekuja. Wameingia pale wamenibeba. Wakanipeleka Oysterbay. Ndani ndani hakuna maelezo, hakuna kitu gani, yani ni cha maelezo ya kawaida, ni hamna kwamba bana sasa kaa pale ile ndui ndani. Sasa wakati naingia ndani naacha maelekezo mimi bana. Bwana mpigie fulani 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 fulani, maanisha hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Ndio wameniweka ndani. Nimekaa ndani bro. Muda fulani hivi kama masaa ngapi mawili hivi. Imepigwa simu ndo nakuja kutolewa. Natolewa ndo naanza kuchukuliwa maelezo. Ehe, ilikuwaje?
Nani kapiga simu?
Mimi watu wangu na mimi najua. Kwa sababu ilikuwa ni usiku tayari. Basi nika piga simu, nimetoka pale ndo akaanza kunichukua maelezo. Kwa kesho yake nikasema what if kama sikutoka usiku? Ya maana ningekaa na maana ningekuwa imenipa hasara kabisa yote.
Seti zote nimetengeneza nini. Kwa hiyo ikabidi tena nitoke nikaenda kushuti Bosi Jumapili. Jumatatu nimeambiwa niripoti polisi. Naenda kuripoti polisi, naambiwa faili liko mahakamani, unatakiwa uende mahakamani. Unaona michongo ilivyokuwa? Yaani wana walikuwa wananipiga michongo ambayo wana kwamba bwana dogo afungwe. Tekete. Na kuna watu ambao kabisa walikuwa wanaweza, walikuwa wanaujua huu mchongo na walikuwa wanatujua kabisa. Na walikuwa wanaweza kukaa wakaniambia bwana Lukamba, bwana yaishe, bwana wewe fulani yaishe. Huyo mtu alikuwa na uwezo kufanya hicho kitu, lakini hakufanya, akajitoa. Kwamba Ndio iko hivyo.
Kwa hiyo alitaka ufungwe.
Tafsiri yake ndio iko hivyo.
Pole mzee.
Fresh. Kwa hiyo iko hivyo changamoto. So mimi nikaona kwa hapo acha nihamishe tu. Kwa sababu huwezi jua. Sasa kuna namna watu watakuwa sasa, unajua ukishakuwa na maadui sasa, sasa huwezi jua kuna mwingine anakuwa anaona kama ameshindwa, kuna mwingine anakuwa anakuwinda sasa. Kwa hiyo usalama unakuwa kidogo unakuwa sio mzuri sana.
Sawa, tuache hiyo mada maana tulikuwa tujui ndugu yangu. Pole sana na of course umetupa exclusive kuhusiana na hii. Watu wengi walikuwa hawajui.
Kwa hawajui. Kwa hiyo walikuwa wanaona afu mimi nilikuwa na post tu kawaida nafanya. Sasa hata vile nilivyokuwa nikiwa na rekodi nikitoa ngoma, wapo ndio wanakasirika. Kwa nini anaendelea kutoa ngoma? Kwa hiyo ina maana anadharau. Kwa hiyo ina maana yeye hii swala alimstressishi. Kwa hiyo nia yao ilikuwa ni kwamba ni stop kufanya vitu vingi. Sasa yeye, lakini Mungu mkubwa, alhamdulillah, nashukuru nimemaliza na hivyo ndio nilifanya kidogo nichelewe chelewe hapa katikati kufanya fanya.
Lakini vifaa vya production vipo, kila kitu.
Kila kitu kipo. Na kitu vipo, kila kitu hapa, na soon as possible kwanza naanza kushoot mimi mwenyewe movie zangu. So nataka kuitumia kidogo kwenye production zangu kwanza mimi mwenyewe kama mwenyewe kutaanza kutengeneza ya.
By the way, nimekuona baadhi ya series eh?
Yeah, kuna series moja ilikuwa inaitwa nini sijui.
Ah, so umeua sana.
So of course msanii since day one, mimi ni msanii.
Nimeona TikTok. Ile umechinja mwanangu.
Asante sana, asante sana.
Hivi wife alikuwa pale?
Mtoto si ndo nimempatia mle. So elewa.
Ndugu yangu unaenda kwa faida.
Unanijua. Mimi unanijua semi hiyo, mimi sio mtu tu eti sioni oni, yani nafanya, mimi ni mtu naona. Mimi nawaga najua fursa. Yaani kama wewe ulikuwa na mwanamke ukamwona kama ni ohehahe fresh baridi baridi, lakini mimi najua sasa huyu nikimweka hapa, nikimweka nikimtwist hapa, tunaingia, tunakaa tunaweka hapa mpungo unaingia, tunaendelea na mambo yetu.
Umekuta pale? Kutana naye pale.
Kutana naye pale mtoto ni kwenye kuigiza giza, ni mtoto si unajua. Akajikuta ame fall in love ni.
Kaishi naye.
Sasa nikaona kipindi hicho na mimi niko single, of course nilikuwa niko single, nikaona acha nitulie.
Lakini fresh mnaenda na fresh.
Yeah, fresh, we are good.
Sio kama yale ya mwanzo tuliyosikia tena.
Sasa hivi huyu anajielewa, mfanya biashara, umeona bwana, anajielewa, anaingiza hela zake, anafanya nini, hana muda wa kusema eti akae anaruka kwenye mameza, sio vitu gani. Kwanza hujawahi kumuona hata amevaa ovyo ovyo, umeelewa?
Sasa nani alikuwa anaruka kwenye?
Utajua wenyewe. Mimi sijamtaja mtu hapo bwana, umeelewa bwana? Kwa hiyo lakini huyu mimi nakwambia huyu, to be honest, yani ni huyu ni mwanamke ambaye anajua kutumia fursa, anajua kujua mwanamume wake ni nani. Kwa hiyo mimi natakiwa nifanye nini, anajua namna ya sasa watu wengine unakuwa nao tu, mwisho wa siku haya fame mnakuwa nao, sehemu zinaondoka tena, yani usielewa.
Kweli hapo umefika.
Imefika kweli. Imefika, yasipofika tutafahamishana tu, si tupo wazee. Najua wanangu hapo ambao mmekaa mmetulia, mmekaa mnasema tutaona kiko wapi. Kwa msijali ndio.
Sawa, moja ya issue ambayo nilikuwa nataka nikuulize, juzi ilikuwa birthday ya Biggie, mtu ambaye amefanya naye kazi muda mrefu sana. Ilikuwa birthday yake na tulishawahi kuzoea Lukamba lazima atamweka Biggie pale picha yake, anaongea maneno yake ya kukumbusha walivyokuwa na haswa wanapiga naye kazi na vitu kama hivyo na nini, lakini this time around sijaona hata post yoyote ya Biggie. Nikajiuliza, nini kinaendelea kati ya Lukawis na Biggie, au ameshaamua kumove on kabisa maisha yake mengine na nini? Imekuja tena wewe hatujaona post yako juu ya Biggie birthday yake, na watu wengi sana wamempost. Even mimi nimempost.
Sijui kwa nini kuna baadhi ya vitu huwa watu wengine wasipofanya wao huwa hawaulizwi, lakini ikitokea kwangu mimi huwa inakuwa ni tofauti sana na inaonekanaga haraka sana. Sijui kwa nini. Lakini mimi nipende kukuambia kitu kimoja. Mimi huwa na support sana Biggie na huwa namposti sana Biggie. Lakini imekuwa kuna muda imefika ikawa kuna muda ilikuwa inaleta sasa imefika inakuwa inaleta tofauti sasa. Uwezo kwa post for love huku comment sasa raia wale vichwa maji wale. Unajua wale.
Shobo sana dogo zitakuja kukua. Sasa mpaka unafikia hatua unaona sasa na show love nini na nini, njaa za kumaliza wewe unaelewa. Yaani unakuwa nakushambulia unaelewa, yaani mpaka unajiuliza sasa. Ikafika muda nikaona bana baba tutulie kwanza, tuache kwanza, tulie na mtu watu wazoee kwanza. Kwa sababu nafikiri watu hawajafika hatua ya kuzoea vitu. Unajua mtu akitoka tu sehemu moja akaenda amua kwenda kufanya kazi sehemu nyingine, mnahisi kwamba ni uadui. Yaani kwamba ni vita sasa hapa tunatakiwa tuuane, hatutaki kuongea tena milele. Tumeshindwana hapa, nimetoka hapa, nimeenda nimefanya hapa, au nimeacha hapa, nimeenda nimefanya kazi zingine, umeelewa? Hivyo kwenye maisha iko hivyo. Ndio maana hata mimi siwezi kukaa nikaanza kumlaumu eti hata washikaji ambao tulikuwa labda tunapiga story kipindi niko kule eti tumeacha hata tupige story eti nikaanza kuwalaumu nifanyaje? Wao siku akielewa hii situation tutaongea baridi tu. Na wala hata sina noma wala sijali wala siwazi. Umeelewa? Hivyo. For the love tu. Mimi yule ni bro wangu yani ni sana. Na yeye anaelewa jinsi gani mimi na yeye tulivyokuwa tuko peace sana. Yani iwe leo kesho tunapambaniana fresh. Yeye najua kule kuna engo ananipambania na mimi kuna engo huku nampambania fresh baridi yani. Yeah, baridi fresh.